Alexander TV for professional update.
Bwana Yesu asifiwe.
Njema baba yangu kipenzi.
Tunaendelea na programu yetu. Hivi tunahitaji kwenda kusikiliza hotuba ya kanisa, na baada ya hotuba hiyo ya kanisa, kwaya Agape ijiandae pamoja na Nuru ya Ulimwengu. Kwa hiyo karibu mchungaji kwa hotuba ya kanisa.
Ndiyo, hii ni maneno machache au mafupi kutoka kanisa kwa ajili ya marehemu ambaye tunaona jeneza lake mbele yetu. Marehemu kama tulivyosikia jina kwenye jamaa ni hivyo, aliitwa Abe Achamcham, ni mshirika wa kanisa lililokuwa la kwanza kuja kuhubiri Injili ya Kristo katika Ubembe. Kanisa lililokuwa la kwanza kuja kuhubiri Injili katika Ubembe ni kifupi katika lugha ya Kifaransa ni Union Pentecostale des Missionnaires de Grande-Bretagne et d'Irlande. Alafu kanisa hiyo ilibadilisha jina kwa sababu ya mambo tu yanayofahamika vizuri. Kwanza, ukubwa wa nchi, pia kubadilishwa kwa jina la nchi yetu Kongo. Iliitwa Kongo, ikaitwa Zaire. Na kwa ajili ya hiyo kanisa hili lilibadilisha jina kabisa. Kwanza liliitwa IPMGBI. Kutoka IPMGBI, kwa kuwa kaskazini haikujulikana, kusini haikujulikana. Alafu ikaonekana iitwe jina la lenye kuspesifie kabisa ku este. Kanisa hili la IPMGBI likaitwa ADC, Assemblée de Dieu au Congo Est, ni kifupi tu katika Kifaransa. Alafu nchi yetu Kongo ilipoitwa Zaire tena, kanisa hili hili tena likabadilisha jina likaitwa KDZA, Communauté Assemblée de Dieu à l'Est du Zaire. Na injili ilipoenea kote kwen zote nne za Kongo, ilifika uweste huko magharibi, ikafika kaskazini huko noro, na ikafika kusini kusidi. Ikaonekana haiwezi kuitwa ni ya este tu, kumbe tuiite Kadafe.
Alexander TV for professional update.